Karibuni kwenye channel yangu Simple Weight Loss Tips. Asanteni wasichana wangu, marafiki zangu mlionipendekeza. Naeka mafuta kidogo, natumia olive oil. Wasichana wangu, warembo wangu, rafiki zangu mlionipendekeza nifanye blog na lugha yetu ya Kiswahili. Asanteni sana, nawapenda. So Kiswahili si kwamba sikipendi ama naendekeza Kiingereza, lakini kwa mahali niliko sana naongea Kiingereza na yani watu walioko around na mimi sana sana natumia Kiingereza, na pia mimi mwenyewe nakipenda. Alafu nikaona kwamba niko mwepesi sana nikiblog na Kiingereza, najiona niko so fluent, lakini kwa vile mmenipendekezesha na mimi ni lugha yangu, kwa hiyo nitaenda kwa Kiswahili. Asanteni sana kwa pendekezo hilo, lakini vitu vingine naona tukimix. So leo napika spinach. Hii ni spinach, simple spinach, nikiweka na mince ya kuku. Kwa hiyo kwanza nitakaranga vitunguu vyangu. Hivi ni vitunguu vya kawaida tu, red onion. Unaweza kutumia vitunguu vyovyote. Unaweza ukaona pan yangu hata haina mafuta kabisa. Diet ni kuavoid mafuta, sukari, junk food. Utaweza tu. Na hizi ni garlic. Utaweka garlic kidogo kama tembe tatu, tembe mbili, kwa sababu wewe mwenyewe utajipimia kabla ulivyokuwa hujaanza kutaka kupunguza uzito, ulikuwa ukila vipi na kwa sasa unakula vipi. Jipimie tu wewe mwenyewe. Nilikuwa napenda mafuta mengi, napenda chumvi nyingi, kwa hiyo sasa napunguzia. Napenda sukari nyingi, sasa hii napunguzia sukari, junk food na avoid. That is diet. Nothing very special about diet. Kwa maono yangu mimi. Umeona kitunguu changu kimeiva vizuri. Sasa nitaiweka hii nyama. Hii ni nyama ya kuku ya kusaga. Nimeiweka na chumvi, nimeiosha vizuri, nikaiweka na chumvi kwa muda kama nusu saa, so that itakuwa imeingia chumvi vizuri, kwa sababu chumvi pia tunaiavoid sana. Kwa hiyo tutaimix hivyo vizuri kabisa. So waiona vile yakaa, haina mafuta kabisa. Na hapa utakuwa hujaongeza makabs, kwa sababu hii nyama ya kuku ni white meat, na hapa ni spinach, hii ni mboga. Kwa hiyo hapa uko poa kabisa. Wow, ni nzuri na inavyonukia, mashallah, nukia vizuri kwa sababu ya ile kitunguu saumu. Na kitunguu ukikipika kikiiva kina ladha yake, na kama hakijaiva pia ladha ya vitunguu huwa ni tofauti. Ukikikaranga kikiiva na usipokikaranga ukitianisha vitu vyote hivyo, huwa ladha pia ni tofauti. So mboga yangu hii spinach nitaiongezea hapo. Nitaweka chumvi kidogo tu, kidogo sana chumvi, just a pinch. Na hii bakuli yangu iliyokuwa na nyama nitatia tumaji tudogo, very kidogo kabisa, kuivishia tu hii sukuma hapa. Tutafunika, ni sukuma spinach, si ndio? Nimepatia. Nitafunika hapa kiasi kidogo. Okay, na hapa sukuma yetu, sukuma spinach iko tayari kabisa. Acha hivi vitu maji kidogo tukauke. Iko tayari. Na hapa ni mboga tamu sana hii. Leo nitaila na chapo. Chapo yangu nitaipika.